Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ukiwa ni mwendelezo wa tiba sahihi nikiwa na Dr. Ally Magumba. Kashafafanua mambo mengi sana katika somo lililopita. So usikose kusubscribe channel ya Alfatawa TV na pia usikose kutufuatilia katika grupu yetu ya tiba sahihi, namba zilizopita chini hapo. Tuma namba hiyo katika namba hiyo niunge, atakuunga moja kwa moja Dr. Ally Magumba. Niko naye hapa katika studio za Alfatawa TV. Karibu.
Na tukiwa tuna mwendelezo wa mada iliyopita, ndugu yangu, tuliishia katika mada ni namna gani mtu afanye ili aweze asipate madhara akitaka kutumia njia za mpango wa uzazi bila kupata madhara. Nikawa nimeelezea njia tatu. Njia ya kwanza ni njia ya kalenda. Mtu lazima ajiangalie mzunguko wake. Wanawake wana mizunguko aina tatu. Moja katika aina hizo mwanamke mmoja anazo. Kuna mzunguko mdogo ambao ni siku 28, kuna mzunguko wa kati na kati ambazo ni 30, lakini pia kuna mzunguko mrefu siku 35 hadi 34. Kwa ukishajiangalia kwamba mzunguko wako umeangukia siku gani, basi unahesabu pale, utaona siku. Kwa mfano mtu ambaye ameishia 28 anahesabu kutokea pale alipotoka periods, anakaa siku 4, zile ni siku ambazo akitembea na mwanaume anapata mimba. Kwa lazima ajiangalie pale. Hiyo ni mbinu ya kwanza. Mbinu ya pili, kuna faida ya kutumia mbegu za mnyonyo. Ukijua kwamba umetoka kuingiliana na mwenza wako, basi tumia mbegu za mnyonyo 4. Zisage vizuri, zitafuna. Lakini pia kila ukiingia kwenye period tafuna mbegu za mnyonyo 4, na ukitoka tafuna mbegu za mnyonyo 4. Na kama hauhitaji sasa kutumia mbinu hizo, basi unaweza ukaacha na utapata mimba. Njia nyingine ya mwisho, unaingia katika kufanya mapenzi na mpenzi wako ukiwa hauna ule ute wa uzazi. Unajua mwanamke ambaye siku ile inatakiwa atunge mimba huwa kuna ute unamtoka na joto linapanda, joto la mwili, basi huyu yuko tayari kupata mtoto. Akitembea na mwanaume siku hiyo atapata mtoto. Joto huwa linapanda na huwa kuna viute vidogo huwa vinatoka. Basi ni hizo mbinu tatu.
Okay, sawa sawa. Nadhani mtazamaji wa Alfatawa TV umepata kila ambacho utastahili kupata katika tiba sahihi. So usiache kutufuata katika grupu letu la tiba sahihi na namba zinazopita chini katika skrini yako, na itakupeleka moja kwa moja na tutakuunga. Tuma neno niunge, Dr. Ally Magumba atakuunga. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.